الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله فاتقوه. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba leo tutazungumza jambo ambalo limetangaa ulimwenguni. Kila yule ambaye kwamba masikio yake yanaangalia al-alamul Islam, ulimwengu wa Kiislamu, atafahamu kwamba siku zilizopita chache makafiri na maadui wa Islam walikuja tena juu katika kutangaza namna ya kumkashifu Mtume sallam katika magazeti yao na katika miji yao. Jambo kama hili linapotokea inakuwa ni fursa na nusra na nafasi kwa Waislamu kukumbushana bitajdidi mahabbatihim lirasulihim, kwamba wanatakiwa warudishe na wakumbuke kwamba kumpenda mtume ni katika dini, wala dini ya mmoja wetu haitatimia aslan abadan mpaka yatakapotimia mapenzi yake juu ya mtume wake. Na katika hali ya kawaida kibinadamu, anapotukanwa au kukashifiwa yule mtu ambaye unampenda mno, kwa hakika huwezi kutulia. Tamathal, fikiria anapotukanwa mama aliyekuzaa au baba aliyekuzaa, hata siku moja huwezi kutulia ukasema kwamba haya ni mambo ya kawaida. Hata siku moja haiwezekani kitu kama hichi. Na ndio maana mmoja katika wasemaji wa Kiarabu wenye kujua kusema akasema kwamba idha arada Allahu, Mwenyezi Mungu Jalla waala anapotaka kulileta jambo ambalo limesahauliwa, basi araha safihu, humwachia mtu mjinga mjinga hivi akatoa ulimi wake jambo lile akalitaja. Kwa kulitaja mtu yule, wahusika wanakuja juu, wanahuisha sunna ya mtume wao au sunna ya mwema wao ambaye katangulia. Huu ni msemo wa Arabu wamesema. Asili yake ni msemo wa Kiarabu kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala anapotaka kuinua jambo ambalo limesahaulika hulipeleka katika mdomo wa mtu safihi, mdomo wa mtu mjuba, mdomo wa mtu ambaye hapimi alisemalo, akalisema jambo lile negativity katika njia nyingine, ili wale wahusika sasa wakainuka na kulitoa vile ambalo linavyotakiwa. Na hii kwetu ni changamoto. Lazima kila mmoja katika sisi achukue nafasi yake katika kujibu mambo yale ambayo mtume amerushiwa au amekashifiwa. Na hapatakiwi mtu labda akatafute bunduki au akafanya maandamano akafanya nini. Hapana, kila mmoja katika sisi ana dauri yake, na dauri yako kubwa kabisa ni kutaka kutafuta mtume wako hasa nini kalifanya, nini ilikuwaje, kila alilolifanya ukalifanya, hapo utakuwa wewe unakwenda sambamba. Kama alitukana kwa vitendo, basi wewe vitendo vile vifanye. Kama alitukana kwa maneno, maneno yale yashikamana nayo. Kama alitukana kwa sababu ya kuwa wake wengi, ongeza mke wa pili, watatu mpaka wanne. Kama alitukana kwa sababu ya ubinadamu, Uislamu unatesa watu, onesha al-insania, ubinadamu ambao mtume alikuwa nao namna gani, kiasi kwamba mpaka katika vita anasema wazi kabisa, msiue watoto, msiue wanawake, msiue kadha, msiue kadha. Huu ndio binadamu mkubwa kuliko wale ambao wanakwenda kupiga bomu na kumuua kila mtu, na huku wanadai kwamba uhuru wa kila mtu.
Mwenyezi Mungu Jalla waala katika Qur'ani amesema maneno miaka mingi iliyopita, akasema wazi kabisa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Illa tansuruhu, subhanallah, illa tansuruhu. Khitabi imekuja kwetu waumini, na waumini wa wakati huu walikuwa nani? Alikuwa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Saidi wa Abu Bakar wa Abdurrahman wa hawa ndo waumini waliokuwa. Abdullah Ibn Rawaha aliyekatwa mpaka mikono vitani, aliyepigwa mpaka kila kitu, eti sasa anaambiwa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Pamoja na kukatwa mikono, pamoja na kuuawa, kupitiwa kila jeraha, sasa anaambiwa usipomnusuru mtume Allah kashamnusuru. Kwa hakika maneno haya tuambiwa sisi ndugu zangu, maneno haya haambiwi Abdullah ibn Zubair aliyesimama wima kabisa kidete katika vita, wala haambii Usama aliongoza vita, wala haambii Khalid bin Walid aliongoza watu katika kupindua akaiteka Masri na nyingine, Khalid bin Walid, wala Ikrima bin Abu Jahal, wala Amr bin Asi. Hawa watu walisimama mbele katika kunusuru Uislamu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaambiwa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqul sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Illa tansuruhu. Hapa si pahala pa kuzungumza habari ya nahwu, lakini pana maneno makubwa hapa ukitaka kuchambua. Illa tansuruhu, pana mambo matatu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi. Mambo matatu, na huko majibu ni matatu. Faqad nasarahu Allah, Allah kashamnusuru. Kana kwamba unaambiwa usipomnusuru wewe mtume wako leo, ukaonesha kwamba mtume ni nani, kafanya nini na nini nini, yani mtume ni nani katika kifua chako na katika maisha yako. Yani wewe utaulizwa kwa nini mtume alikashifua Faransa? Hapana, wewe utaulizwa kwa nini hujatatbiki suna ya mtume katika maisha yako. Wewe utaulizwa, lakini utaulizwa kwa nini kama hujamnusuru mtume wewe, walimnusuru wa Afghanistan dhidi ya Marusia. Kama hujamnusuru mtume wewe, walimnusuru wa Yaman dhidi ya Mahuthi. Kama hujamnusuru wewe, kuna pahala mtume ananusuriwa. Mtume kasema wazi kabisa kwamba katika kila kipindi Allah Jalla waala anaweka waja wake wanaume ambao kwamba la yakhafuna lawmat laim katika kumnusuru mtume. Sasa Qur'ani iko wazi kabisa, faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu kamnusuru. Na wakati huo ilikuwa si kashfa, ilikuwa ni kumkamata, kumfunga, kumtoa katika mji au kumuua. Ndio wakati huo ilikuwa haya makubwa. Hakuna habari ya kuandika kikatuna la nini, ilikuwa habari nzito, na masahaba wakasimama kidete kumnusuru mtume. Sasa juu yetu sisi watu wa kileo ni kutafuta kila namna ya kumtangaza mtume na kuonesha kwamba nyinyi hamkumjua mtume bado. Waswahili wanasema kwamba asiyekujua hakuthamini. Qur'an yasema wazi kabisa, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Hawa vipi waumini au hawamtambui mtume wao hawa? Haya maneno Allah Jalla waala anasema kama itabu, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Hawa waumini vipi hawamtambui mtume wao hawa? Sasa usiingie katika hitabu kama hii. Kuanzia sasa ujipinde kweli kweli, hasa utafute kila sunna ya mtume uifanye, ndio kumnusuru kwenyewe huko. Kumnusuru kwako mtume kwa sasa hivi ni kutafuta kila jambo mtume alilofanya. Kama katukanwa kwa jambo lile, lifanye wewe sasa, na wewe tuone kwamba watakutukana. Ndio kumnusuru mtume. Hapana haja ya kutafuta mabunduki wala maandamano wala hivi wala hivi, hakuna haja kama hii, haisaidii kitu. Kinachotakiwa sasa wewe ni kutakhallaq bi akhlaqihi, kwenda kwa mwendo wake. Unafika msikitini alfajiri, unapanga safu utakiwavyo, unaswali sunna, unafanya kadha kadha kadha, kila kile ambacho mtume amekiamrisha kifanywe, hicho ndio ukifanye. Labda pengine walimtukana kwa sababu hiyo, ifanye wewe sasa, uifanye katika sura ambayo kila anaona kwamba haiwezekani. Na wale haya mambo si mambo ya kushangaa, kwa sababu zamani Allah Jalla waala, kama nilivyotangulia kusema kwamba alisema inna shani'aka huwa al-abtar.
Inna shani'aka huwa al-abtar. Na Qur'ani inafanya kazi daima, hakuna wakati ambapo Qur'ani imekuwa unplicable na imekuwa kwamba haiwezekani kufanyiwa kazi. Hapana, ile shani'aka ismu fa'ili, kila wakati wanapatikana watu ambao wamchukie mtume, ndio maana yake. Hazitakuja zama zikasema kwamba sasa hivi watu wote wampenda mtume, hakuna mchukia. Itoka Qur'ani haina maana, na Qur'ani imesema wazi kabisa, inna shani'aka. Na hii shani'aka inaendelea madhi, inaendelea katika present na katika future. Katika kila zama wako watu watakaokuja kumtukana mtume, wasikushughulishe. Ni kama kuchukua mchanga kujaribu kulitupia jua. Sana sana mchanga ule utakurudia mwenyewe, utapofuka macho, utakula hasara. Jua liko pale pale linamulika. Utukufu wa Bwana Mtume ni mkubwa mno kabisa kabisa, ni mkubwa mno, hauelezeki katika hotuba moja. Tumeeleza mara nyingi hapa katika mambo mengi, tukaeleza katika nini msururu wa hutuba za hususia za Bwana Mtume, kiasi kwamba yeye amekuwa yuko juu zaidi. Yale ndugu zangu, alitakiwa kila Muislamu ayajue, iwe ni hoja kwake, kila mmoja ayajue. Bwana Mtume sallam alikuwa ni bora katika marhala zote tatu za mwanadamu. Mwanadamu ana marhala tatu. Mwanadamu ana marhala tatu. Ana marhala ya kwanza kabla hakuzaliwa, alamu dharra. Ana marhala ya pili hapa duniani hapa, na ana marhala ya tatu baada ya kuondoka duniani. Katika zote hizi imeonekana wazi kabisa mtume ndio mtu bora. Na katika hii marhala hapa dunia mpaka wao makafiri wenyewe wamekiri, walhaqu ma shahidat bihi al-a'da, wanasema wenye kujua haki ya kweli, mpaka maadui wanashindwa kuipinga, wanasema kweli. Wenyewe wameandika vitabu kusema kwamba huyu mtume kweli kweli. Sasa akitokea mtu mmoja mjinga mjinga hivi au watu fulani au mtu fulani akisema maneno kama yale, sana sana ile ni kichocheo kwako wewe kumtafuta mtume wako na kuonesha mtume ni nani. Kila mmoja katika sisi ashike nafasi yake ya kumnyanyua na kuonesha mtume ni nani. Kabla yani fi alamu dharra, huu ni mfano tu wa hususia za mtume ambazo tutakuwa tuzijue na tutafakari sisi kwamba mtume wetu ni bora kuliko mitume wote. Ana sayyid walad Adam, kasema wazi kabisa, mimi ndiyo bwana wa watoto wa Adam. Lakini akasema wala fakhar, sisemi kwa kujisifu, wala fakhar ay la fakhr baada hadha, hakuna fakhari kubwa zaidi ya hii. La fakhar ay, sisemi kwa maana mbili. Maana ya kwanza kwamba hakuna fakhari kuliko hii. Maana ya pili kwamba sisemi kwamba ndo ninajisifu, nasema umma wangu mjue kwamba ana sayyid walad Adam, mimi ndo bwana wa Adam. Na wakasema katika hadithi nyingine ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, Imam Muslim akasema kwamba annasu maadini, watu ni maadini, kalfiddat wa dhahab, kama fedha na dhahabu. Huwezi kumpima mtu aliye juu na mtu wa chini, watu tofauti. Huwezi kumpima Abu Jahal na Umar, watu tofauti, pamoja na kwamba wote ni binadamu, waliishi pamoja, walifanya kitu pamoja, walikuwa makafiri kwanza, lakini wamekuwa watu mbalimbali. Dhikra ya Umar mpaka leo yatajwa, aombewa dua kila siku, na akitajwa Abu Lahab analaniwa. Idhan annasu maadin. Tukamtazama Bwana Mtume na mitume wenziwe tu, basi wallahi yuko juu mbali kabisa, mbali kabisa, mbali kabisa, kama katika Qur'ani ilivyokuja wazi kabisa. Allah akasema kwamba wa idh akhadha Allahu nabiyina mithaqa nabiyina, Allah alipochukua ahadi toka kwa mitume ya kwamba nitakapokupeni vitabu kabla vitume wanadamu hatujaumbwa. Allah alitutoa akawaweka mitume na kisha akawauliza akawaambia kwamba nitakapokuja nitakapokupeni vitabu vyenu na nikakupeni hikma na akakujieni mtume ambaye anasadikisha mlionayo. Aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri, mtakubali na mtamnusuru mtume huyu. Aqrartum, mekiri, wa akhadtum ala dhalikum isri, na mchukua toka kwangu hili ni fungamano zito. Qalu, mitume wote tangu Nabii Adam mpaka mtume wa mwisho, aqrarna, wakasema tunakiri, tumekubali. Wa akhadtum ala dhalikum isri, hilo wakakubali. Allah akasema nini? Fashhadu, nataka mitume wangu mshuhudie kwamba mtamnusuru Muhammad kama atatokea kwenu. Fashhadu, shuhudieni, wa ana ma'akum minashahidina, shahadatullah linabiyihi, Mwenyezi Mungu mwenyewe amshuhudia mtume wake kwamba ni bora kwake. Sasa haya Muislamu yajue, Mitume ni wengi, lakini tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, aliyekuwa juu ni Mtume sallam. Hili ulijue wazi. Akija mtu wa Nabii Isa au Nabii Daudi au Nabii Ibrahim, kaja Muislamu, kaja Mkristo, Mnasara, asikushughulishe kabisa kabisa. Mtume wako ni bora, na akasema wazi kabisa kwamba ma wasani, haiwezekani hata kama atakuja sasa hivi Musa atanifata mimi. Idhan twatakiwa ndugu zangu tulielewe hili linalokwenda ulimwenguni. Akili yako isirande Kariakoo na Ilala na Magomeni, iwe wazi kabisa, ifunguke, ujue madha yajri fi alam lislami, ulimwenguni Islam kuna kwenda nini. Jambo hili lilikuwa kubwa kiasi kwamba wale wanaosema maulidi wakalisema, mpaka wale wanaosema maulidi wakaanza sasa kuweka profile na kutaja habari za mtume. Wote kabisa Waislamu wameunganika. Kama hulijui ndugu yangu, umekula hasara. Yaqulu Allahu jalla wa ala, innal ladhina yudhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Maneno ya Mwenyezi Mungu haya Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anajua wapo, walikuwepo, wapo na watakuwepo wale ambao watakuwa wakimuudhi Bwana Mtume. Innal ladhina yudhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullah, wao wamelaaniwa. Wasikushughulishe kabisa, wasikushughulishe. Kazi yako ni kumtafuta Mtume, kufanya implementation ya sunna, kufanya tatbiq ya amali zake vizuri itakiwavyo, ili mtume awe katika nafsi yako, awe katika nyumba yako, awe katika maisha yako, awe katika familia yako. Hivi ndivyo unavyotakiwa. Jambo la pili, tumetaja mambo matatu ambayo ubora wa Bwana Mtume. Tumesema tutaje na mudha kitu kidogo, ili Muislamu akamate kwamba Bwana Mtume alikuwa ni kiumbe bora mbele ya mitume wote. Achilia mbali hawa viongozi wanaochaguliwa na binadamu ambao sasa unasimama kumtukana Mtume, hawa si kitu. Baada ya miaka mitano 10 anaambiwa sio rais tena, na anaweza kauawa, anaweza kaadhiriwa, anaweza kafungwa, anaweza kapelekwa kanini International OIC akahukumiwa. Mambo mengi yanaweza kutokezea, yasikushughulisha kabisa. Wao ni watu wamelaaniwa. Jambo la pili lenye kuonyesha ubora wa Bwana sallam ni hadithi aliyoipokea Thabit al-Bunani an Asim bin Malik radhiallahu anhum, anasema kwamba amesema Bwana Mtume kwamba alipelekwa pale katika Baitul Maqdis katika safari yake Isra Mi'raj, alikusanyiwa mitume wote wakaletwa pale, kisha yeye Bwana Mtume akawa ndo imamu wao wa kuwaswalisha. Akatangulizwa Bwana Mtume na Jibril, akasema sasa kwamba nimemwona Nabii Musa kafanana sana na Urwa, na nimemuona Nabii Ibrahim kafanana na sahibukum, ai yeye mwenyewe, kwamba yeye Bwana Mtume na Nabii Ibrahim kafanana sana na Bwana Mtume. Na akasema kwamba nikaswali rakaa mbili, kisha nikatangulizwa, nikasimama, nikawaswalisha mitume wote. Hapa kusimama hapo Ukristo wala Unasara wala nini, ulikuwa ni wakati wa Mtume sallam. Akakusanyiwa, Allah jalla waala kafanya hafla maalum, hafla maalum ya kuwaita viumbe bora ambao mwenyewe kawachagua, na kisha akamteua aliyokuwa bora kabisa akawaswalisha, na kila mtume pale kakiri yeye ndio bora hapa duniani. Na ndio mwanachuoni mmoja akasema kwamba mtume wetu sisi ana marhala tatu, ana marhala insania, ana ile aina ya insania ubinadamu, na ana aina ya umalaika wa malaika hivi, na ana marhala ambao fauqa almalaika. Bwana Mtume sallam. Kef insania ni pale alipotoka Maka mpaka Madina, alikuwa mpaka Bait Maqdis, alikuwa ni binadamu tu kama mimi na wewe, kapanda Buraq. Alipotoka pale kwenda mbinguni, alikwenda kwa mwendo wanaokwenda malaika, si binadamu. Binadamu anachukua gesi anaweka mgongoni, anachukua nini, anachukua nini kwenda kule. Yeye kenda pale na Jibril, kenda pale kama malaika, kenda pale katika hai ana sura ya kimalaika, si binadamu tena, mpaka mbingu ya saba. Kufika mbingu ya saba, kufika pale sasa akaenda fauqa almalaika. Malaika Jibril akasema la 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 la, in taqaddamtu ahraqtu, mimi nikitangulia nitaungua, usiwezi kuingia, tangulia wewe, tangulia Muhammad sallam. Mtume pale akamaanisha zaidi fauqa almalaika. Leo anakuja mjinga mmoja, wewe mtume katuni pumbavu, achana naye. Lakini ile ni tanbihi kwako wewe.
Mtafute mtume wako bwana umjue. Mtume alikuwa mwanamume kweli kweli, na wao wake wawili watatu oa. Mtume alikuwa anasimama usiku kucha anaswali swali. Mtume alikuwa anapendeza, handsome, akisimama utafikiri malaika mzuri kuliko Nabii Yusuf aliyosifiwa. Jipambe, jipambe kwa sifa za mtume, ndio inavyotakiwa hivyo. Hivyo ndio vita vyako na ulimwengu huu. Ukiishi na makafiri wakuone uaminifu wako. Sio mtu tapeli, umedhulumu huyu, umedhulumu huyu, unasifika hivi kwa ubaya, mara umesengenya mtu, ati Muislamu. Mimi kwa sunna, sunna gani ya kutapeli watu? Mtu wa sunna mimi, na kazi yangu imekata hapa. Huku wewe tapeli mkubwa, mwizi, unasema uongo na nini, sunna gani yake? Unamdanganya nani? Au wengi wetu tunaweka videvu kama hivyo na tunasema kwa sunna mimi, kwa sunna. Angalia akhlaki zake. Ana wake watatu, mmoja kamtelekeza, mwingine hampika haki yake, mwingine kamweka muallaka, hajulikani na mke ana mume au hana, alafu yeye na video vyake kwa sunna mimi, kwa sunna mimi. Sunna gani bwana? Unamwaibisha mtume. Aibu alaik. Idhan, jambo la pili ambalo mtume alikuwa bora kuliko mitume wote ni pale alipo waswalisha wote mitume hapa duniani. Baada ya hapa sasa, jambo la tatu ni ash-shafa'atul udhma, uombezi mkubwa. Hii ni hadithi ndefu ambayo imekuja katika riwaya ya Bukhari na Muslim. Abu radhiallahu anhu amepokea hii hadithi ndefu, si pahala pa kutaja, muda umekwenda sana, lakini almuhimu ni kwamba siku ya Kiyama tangu kiumbe wa kwanza mpaka wa mwisho tutasimama katika uwanja huo, Mtume akasema. Na hapo sasa tutalia, tutalia, tutalia mpaka kila mtu taabani kabisa siku hiyo, fi saati al-adala yawm al-qiyama. Allah jalla wa ala katulia na tutazama tu wana viumbe vyake. Watatoka wanadamu hapo, jamani ye, twendeni kwa baba yetu Adam. Watakwenda kwa Nabii Adam, ya Adam, anta abul bashar, wewe ndo baba yetu, khalaqaka Allahu biyadahu wa nafakha min ruhihi wa kadha wa kadha. Watamsifu Nabii Adam, wewe ndo baba yetu, Allah jaala akakuumba kwa mkono wake mwenyewe, akakupulizia upepo wa roho, akawaambia malaika wakusujudie, wewe una manaqib mengi, katuombee kwa Mwenyezi Mungu. Hali ngumu, watu wamesimama mno taabani. Nabii Adam alisema nini? La, mimi siwezi, mimi mwenyewe najiogopea, mimi mnavyoniona hapa nilikatazwa nsile mti fulani, mimi nikala. Sasa naogopa na kosa langu moja hili kubwa, naogopa, siwezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, siwezi. Inna Allaha qad ghadiba al-yawm, Mwenyezi Mungu leo kakasirika ghadban, ghadban ambazo kwamba hajapata kukasirika kabla siku ya leo na wala hatakasirika tena baada siku ya leo. Mimi siwezi. Watu wataemewa, lakini idhhabu ila Nuh Sheikhul Anbiya, nendeni kwa Nuh. Watu wanadamu wote wanakwenda kwa Nabii Nuh. Nabii Nuh, wewe ndio mtume wa kwanza ulimwenguni, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha. Nuh atasema nini? La, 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 mimi siwezi. Mimi niliomba jambo ambalo kwamba halikuelekea kuomba. Mwanangu alikuwa kafiri, mimi nikamuombea, Allah akasema wazi kabisa, mimi siwezi, siwezi. Leo Mwenyezi mitume wanajua hali ya Mungu ilivyo, kakasirika, hasira mbaya mno, siwezi mimi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, naogopa nafsi yangu. Lakini idhabu ila Musa, nendeni kwa Nabii Musa. Watu tutatoka wanadamu na mitume wetu na kwa Nabii Musa, ya Musa, Nabii Musa, we mtume ambaye kwamba qad istafaka Allahu, Mwenyezi Mungu akakuchagua wewe, akakupa kitu kadha kadha, unasema naye wewe ushazoea kusema na Mungu, wewe Mungu unasema naye, hebu katuzombee leo. Nabii Musa sema hapana, mimi siwezi, mimi huko duniani nilimtwanga mtu bonge la kofi akafa, nimeua, mimi siwezi. Leo ni kwa Mwenyezi Mungu nikaombe watu wote, mimi nimeua, siwezi jamani, nioneni huruma, siwezi. Watu wataemewa, watakwenda kwa Nabii Isa. Isa, anta ruhullahi, wewe kadha, wewe kadha. Angalia Muislamu, wanakwenda kwa mitume ulul azmi minar rusuli, wanakwenda kwa mitume bora kabisa. Hawaendi kwa Nabii Yunusu wala kwa Nabii Yusufu wala kwa Nabii Zakaria wala kwa Nabii Idrisa, wanakwenda kwa ulul azmi minar rusuli, wale mangweme kabisa, makada wa mitume, wawaombee. Kila mmoja anatoa, mimi siwezi, Mwenyezi Mungu akasirika, hasira kubwa mno, mimi siwezi. Fayatuna ila nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Hapa sasa watakwenda kwa mtume wetu, sallu ala nabii. Bwana mtume, wewe mtume wa mwisho, wewe kadha, katuombee. Mtume atasema nini? Hatatoa sababu hata moja. Sema nini? Ana laha, ana laha, naam, nitakwenda mimi nitakwenda. Bwana mtume anabeba masulia ya nyumati zote.
Alafu anatokea mjinga mmoja anamtukana. Ya watu wajinga kweli kweli ulimwenguni. Lakini ndio sunna ya ulimwengu, tusisikitike sana. Basi mtume pale anasema, hadithi ndefu kama ninavyosema na muda umekwisha. Bwana mtume atakwenda mbele mbele pale, atasujudu, atalia na ataomba dua ambayo kwamba yeye mwenyewe sasa hivi alikuwa haijui aliposema maneno haya, lakini siku hiyo Allah atamfundisha, ataomba dua hiyo. Mwenyezi Mungu sasa ambaye, ya Muhammad, irfa ra'sak wa qul yusma washfa tushaffa. Muhammad inuka sasa, Muhammad inuka na useme utakalo, nitakusikiliza, na uombe utakaoombea nitakukubalia. Muhammad inuka. Watu wakiambiwa hivi wanasisimka waumini. Inuka Muhammad. Na hivi ndugu zangu ndo watu wema walivyokuwa. Thabit al-Bunani aliambiwa na Anas ibn Maliki, ainaka yashbihu ain salla, akaambiwa kwamba macho yako yafanana na bwana mtume. Thabit akaanza kulia, macho yangu mie maskini, mie mnyonge, mie nifanane na mtume. Akaanza kulia Thabit, kila akikumbuka kalia mpaka macho akapoteza kwa kulia. Thabit al-Bunani. Fajaa at-tabibu liualija, akaja daktari kuja kumtibu, akamwambia ualijuka bisharti, nitakutibu lakini kwa sharti moja. Akamwambia le, sharti gani? Akamwambia alla tabki, usilie, nitakutibu. Akasema wa madha alayya illa abki, na nitapata nini mimi kama sikulia? Kazi nini ikachua macho yangu kama sikulia mimi? Siwezi, niachie na vilio vyangu. Akamsomea aya. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa bwana mtume atainuka, ataanza kutuombea sisi na tutaingia peponi makundi kwa makundi umma huu. Mwanzo kabisa watu 70,000, watu wangapi, watu wangapi tunaingia peponi. Hapa bwana mtume amepata daraja kubwa kuliko mtume yote, tangu kabla ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa na huko tunakokwenda. Idhan wajibu wetu ndugu zangu kumnusuru mtume kwa kila njia, na kumnusuru kwetu ni kuonesha suna zake na kumtangaza kila namna. Wenye kuweza kuandika sasa ulimwenguni wanaandika, wenye kuweza kusema wanasema, kila mmoja akashughulika, kwa sababu Allah siku ya kiyama atamuuliza nini ulifanya juu mtume wako alipotukanwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi almuhtadun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.